Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma, si mwinginewe isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunapenda kufikishiana faida juu ya kutazama jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutibu maradhi, kutokana yeye ndio mpaji ya uhai na afya, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, una maradhi ama usiwe na maradhi, lakini unapaswa sana kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio mpaji wa uhai na ndio mpaji wa afya. Hizi afya mtu anatembea, anatamba, anafanyaje, lakini mwenye uwezo wa kukatisha afya yako na mwenye uwezo wa kuikuza afya yako si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Basi dumu sana kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jingine ni jina Al-Muhayyi. Al-Muhayyi. Hili jina Al-Muhayyi, mpaji wa uhai na afya. Mtu yoyote ambaye ana maradhi yoyote yale, ana matatizo yoyote yale, ama huna tatizo lolote lile, basi dumu na kutaja sana jina hili Al-Muhayyi, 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 Al-Muhayyi. Yani ukidumu sana, kama unahangaika, usingizi upati, kila unachokifanya hakiendi, basi mkabidhi yeye aliyekupa afya, aliyekupa uhai. Mkabidhi yeye, usihuzunike, mrejee Allah. Qur'ani ni shufaa, Qur'ani ndiyo ponyo. Kwa hiyo rejea kwa Mwenyezi Mungu, tumia Qur'ani, alafu uangalie, je, itakuokoa hapo ulipo? Kwa hiyo Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni shufaa, ni ponyo kwa kila maradhi, inatatua kwa kila tatizo. Kwa hiyo tumia njia hii. Chukua maji ya mvua. Ukishachukua maji ya mvua tayari, kisha baada ya hapo chukua na maji ya umande. Maana yake kokote kule ambayo kama mtu atapata maji ya mvua na ya umande akachanganya kwa pamoja, basi itakuwa ni aula zaidi. Endapo kama utakosa mojawapo, ukawa umepata ya mvua ya umande umekosa, basi tumia hivyo hivyo, na kama umekosa ya mvua umepata ya umande, basi tumia hivyo hivyo. Utayaweka katika chombo yale maji, kisha baada ya hapo utayasomea yale maji. Utaanza na istighfari hali ya kuwa umeyainamia yale maji, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Alafu hapa ni lazima tujue kwa nini kila dua tunaanza na istighfari. Kila dua tunaanza na istighfari kwa sababu kila mmoja wetu ana mizigo yake. Kuna watu wana mizigo ya dhahiri Na kuna watu wana mizigo ya siri. Kuna watu wenye mizigo ya wanaijua na kuna wengine mizigo hawaijui. Kwa hiyo kuna madhambi ya dhahiri na kuna madhambi ya siri. Yapo makubwa na yapo madogo, yapo unaoyajua na usiyoyajua. Ndio maana unaanza na istighfari kwanza. Usikimbilie tu kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina shida kadhaa, nina shida kadhaa. Tazama kwanza, je, una mizigo gani kiasi gani nyuma yako? Kwa hiyo unapotaka kuomba kwanza muombe msamaha Mwenyezi Mungu kutokana na mizigo yako, alafu kisha mwambie Mungu la kwako, alafu uone je atakusikia ama hakusikii. Kwa hiyo wewe una mizigo kibao, alafu unakurupuka Mwenyezi Mungu, unajua tena Mwenyezi Mungu nijalie mimi mja wako. Mungu anakuangalia alafu anaona hivi huyu ana akili sawa sawa? Anashindwa kukaa kuniomba msamaha makosa anayonifanyia mimi Mola wake. Muombe kwanza msamaha Mwenyezi Mungu, kisha mwambie la kwako. Je, Mungu hatalipokea kwa mikono miwili kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala? Mungu atalipokea lile jambo lako na kisha atakutekelezea, kwa sababu anajua kabisa mja wake unajitambua sawa sawa. Kwanza umemtaka msamaha, kisha umemwambia la kwako. Jamani, kuna haki za kimsingi, sio mada yangu. Kuna haki ya mja kwa Mwenyezi Mungu na kuna haki ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Sio mada yangu hiyo, ila nimeweka sawa hapa. Kila unapotaka kuomba kwanza tanguliza istighfari, mtake msamaha Mwenyezi Mungu, kisha baada. Kwa hiyo utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 100. Baada ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 100, kisha utamtaja Mwenyezi Mungu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu mara 100, kisha utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 100. Kisha baada ya hapo ukishamaliza, ndiyo sasa utaanza kulitaja lile jina ambalo mimi nimekwambia utalitumia, Almuhyi, Almuhyi, Almuhyi. Ili Almuhyi utasoma mara 41 tu. Istighfari mara 100, mtaje Mwenyezi Mungu la ilaha illallah mara 100, kisha utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha baada kuja kutaja hili jina wakati wataja Almuhyi, Almuhyi utataja mara 41. Ukimaliza puliza yale maji mara 7, kisha baada ya hapo kunywa kwa muda wa siku 3 na kupaka. Uwezo wako unaweza ukasema kila siku nikawa nafanya, au unaweza ukachukua maji yako mengi ukayafanyia kwa mara moja, hizi siku nyingine ukawa unakunywa na kupaka, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye atakusimamia kwenye majambo yako, kwa sababu yeye Almuhyi, mpaji wa uhai na afya. Kwa hiyo Allah atakulinda kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.